Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hiyo iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, ngoja niingie kwenye update ya leo. Ni kwamba familia ya Diamond Platnumz Simba kutoka kule mbuga ya Tandale, Diamond Platnumz imeweza kumpa baraka zote Tanashadonna Oketch kwamba ndiye mke halali wa Simba. Stori nzima inapatikana katika peji ya Uncle Shamte, ambapo kiukweli ameweza kuelezea ni namna gani ambavyo anafurahishwa na jambo hilo. Kwa hiyo kiukweli ameweza kushare nasi ujumbe ambao kiukweli unaonekana kabisa kwamba anamaanisha hili jambo kwamba linaweza likatokea. Na wengi sana wameonekana kuzungumzia swala zima la Simba kuoana na Zari the Boss Lady. Nikukumbushe tu Zari the Boss Lady, Mganda huyu ambaye anaishi kule South Africa, kiukweli ameonekana kuwakosha sana Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kwa jinsi ambavyo anaonyesha kukea familia ya Simba, lakini pia jinsi anavyowalea Tiffah pamoja na Nillan ni vitu ambavyo vinawafurahisha sana. Na nikukumbushe tu ni kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amemzalia watoto wawili Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa kumzalia watoto wawili Diamond ni kitu ambacho kinaonekana kama ni baraka kubwa sana. Pengine ni Mungu amepanga iwe hivyo, lakini pia familia kama familia inaonekana kabisa kwamba inatamani sana kuona kwamba hawa watoto wawili basi mama yao aolewe, kwa sababu ni watoto ambao kiukweli wanahitaji sana matunzo ya baba na mama. Na kiukweli hakuna kitu kibaya kuona mtoto anapata matunzo ya mama peke yake pasipo kuwepo kwa baba. Na ndio maana tunaona kwamba Zari the Boss Lady anaonekana kuwa busy sana na Diamond kipindi hiki, lakini pia tunaona the way ambavyo anamtreat Diamond, anamtreat kama mumewe. Na tunaona hata kwenye interview moja aliwahi kusema kwamba mume wangu yupo nyumbani Diamond Platnumz, lakini pia watoto wanaendelea kuwa fresh. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba Zari the Boss Lady anamkubali sana Simba, lakini pia anamuita kama mumewe. Kwa hiyo ile heshima ya kumuita Diamond mume, naomba nikueleze tu kitu kimoja ni kwamba Zari hajachanganyikiwa, ni kwamba anamuheshimu kama mumewe. Na ukiona Zari anasema hivi, huwa anamaanisha Zari sio mtu ambaye ni mnafiki au mtu ambaye anapenda sana kumnafikia mtu au kufeki maisha. Ni mtu ambaye anapenda sana kuwa black and white na vitu ambavyo anavyovifanya, kwa sababu siku zote ana deserve kuwa katika heshima ambayo anaitamani iweze kuwa. Lakini kingine ni kwamba Uncle Shamte jana niliweza kushare na wewe kabisa pastori kwamba Zari ndio mama mkwe, na baada ya kumuita mama mkwe means kabisa kwamba ndio mke halali wa Simba. Na kiukweli katika familia nzima ya Simba inaonekana kabisa kwamba kura zote zimemwangukia Zari the Boss Lady kwa sababu ya ukimya wake, upole wake, lakini pia jinsi ambavyo ana participate katika mambo ya familia, lakini pia ni mwanamke ambaye aliweza kuyabadilisha maisha ya Diamond. Unajua katika wanawake ambao walibadilisha maisha ya Diamond huwezi kumsahau Zari, kwa sababu Zari, ni kukumbushe tu, aliweza kumpa Diamond akili ya kujenga, nyumba na kutoishi na wapokea wageni hotelini. Inabidi ajenge nyumba ambayo anaweza kufikia au kuweza kuwakaribisha rafiki zake, lakini pia kuweza kufanya vitu vingine kuliko kwenda kutupa pesa katika hoteli, kwa sababu tunajua kabisa mwanamke always ndiye kichwa, ndo mfano wa kuigwa katika familia, kwa sababu yeye ndiye anayesimamia majukumu yote, na kiukweli aliweza kumpa vitu vingi sana Simba vya kuweza kumsaidia kama mume, na pia aliweza kumsaidia kuweza kumpa akili ya maendeleo kama kujenga na vitu ambavyo vinaweza kumsaidia Diamond asiingie katika gharama kubwa sana. Sasa baada tu ya miaka miwili kupita, tunaona Diamond na Zari walikuwa mbali kabisa, kila mtu anafanya mambo yake, na Diamond alikuwa katika mahusiano mengine na Tanasha. Na kwa bahati mbaya Tanasha ameweza kuzaa mtoto ambaye anafanana kabisa na Simba, Naseeb Junior, na mtoto huyu tayari anaelekea katika kukua na kuweza kuelewa mambo yanayoendelea, kwa sababu sasa hivi Naseeb Junior bado haelewi vitu vingi sana, lakini pia anazungumza kwa sababu ni mdogo, lakini sasa mama yake ni kwamba ana struggle kuweza kumfundisha, lakini pia tunaona anamfundisha mtoto wake jinsi ya kuhesabu na vitu kama hivyo. Lakini sasa familia imeonekana sasa hivi bwana kuwa serious na Zari kwa sababu ndio mwanamke ambaye kiukweli wanaonekana kumpenda. Na hata Mama Dangote, Mama Dangote sio mara zote huaga na share post za Zari. Yaani Mama Dangote huaga anakaaga kimya na anakaaga pembeni na kuhakikisha kabisa kwamba hajihusishi katika mahusiano yote ya Diamond, kwa sababu anamjua Diamond ni mtu ambaye kigeugeu, na ndio maana Mama Dangote yuko makini sana na hawezi kuposti picha ya Zari wala Tanasha wala Hamisa Mobetto, kwa sababu anajua tu Diamond ni mtu ambaye hatulii. Sasa inabidi amposti mtu ambaye anayemkubali na pia ambaye anaheshimu kabisa kwamba huyu ndiye anaweza akaja kuwa mke wa Diamond baadaye. Lakini tunaona mzigo wote huu ameweza kudondoshewa Uncle Shamte, na Uncle Shamte naye pia anaonekana kabisa kwamba anaishi nao kama kawaida, na pia anaonekana kabisa kwamba kufurahishwa na jambo hilo. Sasa hapa aliulizwa kwamba anko unakwama wapi? Dai na Zari warudiane. Yaani maana yake kwamba anko unakwama wapi hili jambo? Kwani usifanye Diamond pamoja na Zari wakaweza kurudiana na mambo yakaendelea kuwa vizuri? Na huyu shabiki inaonekana kabisa kwamba anatamani sana kuona ile kapo ya Diamond na Zari irudiwe, au sio? Kwa sababu ni vitu ambavyo tunaona kama watu wanakaa dilema, watu wanapata mhaho, wanahaha kupata habari nyepesi nyepesi kuhusiana na ndoa hii au mapenzi haya ya Diamond pamoja na Zari. Lakini kingine ni kwamba ni wale mashabiki ambao wanawapenda kutoka kwenye nafsi zao, kwamba kuona kabisa kwamba Diamond na Zari wanaishi pamoja, na hiyo itakuwa ni kitu kizuri. Lakini kuna mmoja hapa akamjibu akisema kwamba hatutaki Zari na Diamond arudi, hatutaki Zari arudiane na Diamond sababu Diamond hawezi badilika, bado anajiona mtoto na ushamba mwingi, ndio anajua Zari hahitaji stress ya hii familia ya sura mbili. Yaani wanampenda Zari lakini wamemfollow Mange Kimambi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond hatakiwi kurudiana na Zari, au sio? Kwa sababu kidogo anajiona ni mdogo, lakini pia ana ushamba mwingi sana. Kwa hiyo huyu anazungumza kwamba Diamond ana ushamba mwingi, lakini sijajua anamaanisha nini, lakini kiukweli mambo ndio yalikuwa yanaendelea katika Instagram ya Uncle Shamte. Lakini mwingine akasema sasa sijui kwa nini kutwa unamposti huko analiwa na huko, analiwa na yule Black Mamba. Black Mamba ni aina fulani vya nyoka, lakini azungumzii Black Mamba huyo nyoka, anamaanisha Dark Stallion ambaye anatoka na Zari. Sasa itakuwaje? Je, amwache Dark Stallion? Dark Stallion ni mtu ambaye kidogo yuko karibu zaidi na Zari tofauti na Diamond, kwa sababu Dark Stallion anaishi South Africa, yuko karibu na Zari, lakini Diamond yuko mbali sana. Diamond yuko Tanzania, Dark Stallion yuko South Africa. Kwa hiyo yeye ndiye anayekula vizuri kuliko Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kinampa wakati mgumu sana Diamond ili kuweza kumchukua Zari moja kwa moja. Sijui afanye nini, lakini na imani kuna kitu anaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kumchukua Zari, na pia Uncle Shamte na Mama Dangote wafurahi kuona siku moja Diamond anamuoa Zari. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.